Organic Farmer wakishirikiana na shirika la Biovision wanakuletea Kilimo Hai, kipindi kinachoangazia kilimo biashara zinazoongeza mapato na kutunza mazingira.
Hujambo mpenzi msikilizaji, na karibu tena kwa kipindi cha Wakulima Ukipendacho, ambapo tunaangazia mbinu za kilimo zinazolenga kuongeza mapato na kuboresha afya ya wanadamu, afya ya mifugo na mimea, huku utunzi wa mazingira ukizingatiwa. Kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya Biovision Africa Trust wakishirikiana na Biovision Foundation. Unaweza kupata maelezo zaidi kuhusu kilimo hai kupitia jarida letu la The Organic Farmer Magazine, ama ukipenda TOF, ambalo hutolewa kila mwezi na kusambazwa kwa wakulima kote nchini. Ili kupata jarida lako, tutumie jina lako na anwani ya posta kupitia ujumbe mfupi kwa nambari 0715 422 460.
Hii leo tunaangazia kuweka mikakati ya kilimo biashara ili kujihakikishia faida shambani kupitia mpangilio kabambe, na tunazungumza naye Taasisi Odongo, afisa wa kilimo wilayani Kimilili. Kwa hivi sasa wakulima wanashauriwa kutazama kilimo chao kama biashara. Je, ni mambo gani muhimu mkulima anafaa kufikiria ama kuyashughulikia ndiposa aweze kugeuza ile kazi yake ya kila siku inakuwa ni biashara?
Kwanza, kabla ya mkulima kuanza kutekeleza kilimo biashara, lazima awe na lengo, awe ameelewa chenye tunasema idea. Akishakuwa na hili lengo ambayo ni idea, anafaa atranslate kwa biashara. Najua kilimo saa hii kinafanywa kilimo biashara, hata sio kama biashara. Kilimo ni biashara. Na akishakuwa na kilimo biashara, lazima afanye uchunguzi ambayo tunasema ni enterprise analysis. Afanye uchunguzi, ajaribu kuangalia mradi huu na mradi huu gani unaweza leta faida sana. Na kabla hajafanya kujua mradi gani utaleta faida, lazima apige hesabu, ajue gharama itakuwa nini na faida yangu itakuwa nini. Na hivi vitu vyote vinasukumwa na soko. The driving force is the market. So akishajua soko atauza wapi, anarudi chini sasa ajue atatoa namna gani. Na akishajua, akifanya mahesabu ya shamba, atakuwa na lengo la kujua hili naweza wacha na naweza fanya hiki, ama resources zenye niko nazo naweza fanya huu mradi na huu mradi siwezi fanya. Soko ambayo iko naweza fanya hivi, naweza fanya hivi. So tunaanzia kwa soko tukirudi kwa shamba. Chenye unafanya ujue una soko na utafanya namna gani. Resources uko nazo unaweza fanya, unaweza fanya mradi huo na faida yake. Mtu asifanye tu kwa sababu ni kilimo kama zamani. Lazima alime akijua kuna faida. Akishajua kuna faida, alafu aingie kwa mradi na ashajua kuna soko.
Umesema kwamba mkulima anafaa kuanzia soko aje shambani. Wakulima wengine watakueleza nitaanzaje sokoni ili hali sina cha kuuza, heri nianze shambani ndipo nipate cha kuuza.
Sasa shida ni kuwa unaweza anza shambani na ukose soko. Hapo ndio huwa tunapata mazao yanaharibika. Mtu amelima na ameshindwa atauza wapi. Lakini kama ulikuwa na ujumbe ama information kuwa kitu hiki kinahitajika mahali fulani kwa bei fulani, hata ndio itakusaidia kupiga hiyo gharama, ujue mimi natarajia nipate hii faida ama gharama yake ni hivi, kuanzia kubeba kupeleka kwa soko gharama ni hii, kulima ni hivi, faida hii itakuwa hivi. So kama hujajua itauzwa namna gani, inakuwa vigumu vile utachagua mradi. Lakini ukishajua mradi huu una gharama hii na una faida hii kuanzia kwa soko, kwa sababu ukijua soko utajua bei, basi utakuwa na wakati mzuri wa kuchagua mradi wenye utafanya.
Changamoto kubwa kwa wakulima huwa ni ile wanaita capital ama mtaji. Je, hapa nyanjani mnashughulikia vipi changamoto hili?
Najua hiyo ni changamoto kubwa sana tu kwa wakulima ambao wataki kujitokeza, lakini wakulima wakijitokeza wanakuwa na mpangilio wa shamba, farm business plan ya shamba lote.
Ajue shamba lake, kama anataka kulima hivi, faida anaweza pata kiasi gani. Na akiwa na farm business plan ama mpangilio wa hiyo shamba, basi anaweza enda kwa shirika lolote ambalo linaweza mpea mkopo, iwe benki, iwe mashirika kama cooperatives, anaweza pata mkopo akiwa na mpangilio huo wa shamba, wa kuonyesha kuwa huyu mtu ako na maono, anaweza lima, anaweza pata kiasi hiki na anaweza rudisha faida hii. Hapo atapata mkopo. Cha pili, wakulima wakijiunga, ndio kwa sababu hata tunawahimiza watengeneze cooperatives. Wakijiunga wenyewe wanaweza kumobilize resources, wanaweza jitafutia pesa, kwa sababu umoja ni nguvu. Ukiwa peke yako inakuwa vigumu.
Hebu tulirejelee suala hili la mpangilio wa shamba ama unasema farm plan. Ningependa uieleze kwa undani zaidi. Farm plan ni nini na ni nani anaweza akatengeneza farm plan na inatengenezwa kwa njia gani?
Mpangilio wa shamba unatengenezwa na mkulima akiwa pamoja na afisa wa kilimo, sana sana mwenye anasimamia kilimo biashara. So mkulima akiwa, unajua sasa tunafuatana na ujumbe yako nao, anataka kufanya nini, alafu ataelezwa chenye anaweza fanya kufuatana na hiyo shamba yake. Akishakuwa na huo mpangilio, kila mradi unaita enterprises zenye zitakuwa kwa hiyo shamba itapigiwa hesabu, mwisho wapate hilo shamba lote, miradi yote itatoa kiasi gani, alafu iweke kwa kiwango kama kitabu. Hicho kitabu atakitumia kutafuta hata mkopo na atasaidiwa. Huo ndio tunasema mpangilio wa shamba kibiashara, farm business plan. Iko tofauti na layout, mpangilio tu wa kusema nitaweka hiki hapa, iko hapa. Kuna tofauti kubwa ya layout na plan.
Taasisio Odongo, afisa wa kilimo wilayani Kimilili, akizungumzia umuhimu wa kupanga shamba kwa ajili ya kilimo biashara. Na basi hadi juma lijalo, sana nyakati kama za leo, naitwa John Cheburet nikikutakia usiku mwema.
Ci wara ma muɲu an dahirimɛw bɛna bɔ min?